Bwana Yesu asifiwe. Mababa askofu. Askofu Mtoka Mbali amewaonyesha mlango, mfateni na msione aibu kuiga nyayo zake. Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa kwanza, Paulo anawaambia watu na mitume wote, nifateni mimi kama ninavyomfata Kristo. Nifateni mimi kama ninavyomfata Kristo. Paulo anawaambia wamfate yeye kama yeye anavyomfata Kristo. Nami nawaambia maaskofu wote wakuu Tanzania, mfateni Askofu Mtoka Mbali kama anavyomfata Kristo. Mimi siyo mchungaji wa TAG na sijawahi kumuona Bishop Mtoka Mbali zaidi ya kwenye video. Lakini kama kuna mtu ambaye napenda kujifunza kwake ni Bishop Mtoka Mbali. Sasa wale maaskofu ambaye mchungaji akitoka kwenye kanisa mnamnyang'anya kiwanja, mnamnyang'anya jengo na hamkushiriki chochote, hamkumsaidia kujenga, hamkusaidia mchango hata shilingi 100. Ametaabika mwenyewe, lakini akiondoka kwenye dhehebu lako na mnyang'anya kila kitu. Wengine mnawafunga, wengine hakuna hata msamaha hata kusalimiana. Maaskofu, fateni nyayo za askofu mkuu wa TAG Bishop Mtoka Mbali. I say ameupiga mwingi, amemaliza mgogoro uliodumu miaka 44 na ameachilia kila kitu ambacho kimewashinda maaskofu wote waliopita TAG, kimewashinda. Lakini yeye kwa ujasiri na imani aliyonayo juu ya Mungu ameachilia kila kitu. Si kwa sababu hana uwezo wa mapambano, si kwa sababu hawezi kushindana, hapana. Amemwangalia Kristo akaona faida yake ni ipi. Amejua faida ya msamaha na kuachilia. Maaskofu, waachilie wachungaji waliotoka kwenye dini zenu waendelee kufanya kazi ya Mungu. Hamna haja ya vita na ugomvi. Mungu tunayemtumikia ni mmoja, shamba ni moja. Jifunzeni kwa Askofu Mtoka Mbali. Msione aibu kujifunza. Kujifunza msione aibu. Mbona nyie mnawaambia washirika wajifunze kwenu? Mnawaambia waumini wenu wafuate maelekezo yenu. Jifunzeni kwa Askofu Mtoka Mbali. Inawaambia wachungaji wote, nawaambia maaskofu wote wa Kipentekoste na mimi nikiwepo. Kwa maana kama kuna mahali kuna migogoro, kama kuna mahali migogoro ilizaliwa hapo na ni ya kutosha, haki ya Mungu nawaambia ni kwenye makanisa ya Kipentekoste. Kila kona ni mgogoro. Kila mtu anajiona ni chuma, iwe kwenye uchaguzi wa CPCT, iwe sijui kwenye nini, iwe wapi, kote ni vurugu mechi. Yaani ni watu sijui Mungu, sijui shetani anatuonea kwa sababu ndo tuna njia sahihi. Sasa tunaye wa kutufundisha, tumepata kielelezo. Kielelezo kizuri ni Bishop Mtoka Mbali. Nilipoandika status kwenye Facebook, walioongoza kunitukana ni wachungaji wa Pentecost. Hizi shida bwana zinasumbua watu. Mimi sikujua kama kuna wachungaji wa Pentecost watukanaji, eti uchawa, wewe ni chawa Mtoka Mbali, wewe sijui, wametukana. Mimi na delete tu na broko na nyamaza. Sasa mimi na Mtoka Mbali tumeonana wapi? Huyo mtu mkuu wa Mungu tumuombee. Huyo mtu wa mkuu wa Mungu mimi sijawahi kumuona, lakini siku nikipata neema ya kumuona nitamsalimia. Sio kwamba namuhitaji namuomba kitu, nitamsalimia. Maana amekuwa kielelezo kizuri hapa Tanzania. Hakuna askofu aliyeachilia, kuna askofu aliyetafuta mapatano, hakuna askofu aliyetafuta umoja wa kanisa, hakuna askofu aliyetamani kulileta kanisa pamoja. Wa kwanza tumempata ni Bishop Mtoka Mbali. Kwa sababu hiyo ninawahimiza maaskofu wote, jifunzeni, waachilie wale wachungaji mliowashikilia, waachilie wale wachungaji mliowapeleka mahakamani, futeni kesi.
Wale machungaji mnao wadai sijui makanisa majengo, futeni kesi. Bishop Mtoka Mbali amekuwa mlango, amekuwa nuru, ametuonyesha kwamba inawezekana. Baba Mungu, na kuomba kwa damu yako ukamlinde Bishop Mtoka Mbali, umtunze, umpe neema, umpe baraka na amani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale mlio tayari kutukana na wakaribisha, karibu mtukane, ila ukweli hamtaubadilisha. Na wale wote wanaotukana ni wale wanaojiita wachungaji, wainjilisti ndio wanaotukana, ila ukweli hamwezi kubadilisha. Bishop Mtoka Mbali bwana ameshinda, ameshinda huyu jamaa, ametuonyesha mlango, ametuonyesha njia, tumfate, tumuige. Hamuna ujanja na hamtajitetea kwamba mimi ni nyang'anya wa kanisa, wachungaji makanisa, nilifunga wachungaji, sikuona mtu mfano. Sasa kama umwamini Yesu, kama kuona mfano wa Yesu, aliombea waliomuua msalabani akasema wasamea wajui walitendalo. Basi kama ukuona mfano huo, ona wa Bishop Mtoka Mbali, waachilie na Mungu akubariki.